Katika muda mfupi sana baada ya maonyesho yetu, baada ya maadhimisho yetu, basi mtakuja kuyatimiza ili eneo hili liwe lina viwango vya kimataifa. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nyote ni mashahidi kwa taswira ya eneo hili kwa sasa limekuwa tofauti na miezi michache iliyopita. Kuwepo kwa eneo la maonyesho na kufanyika kwa maonyesho haya kumepelekea mji huu kuzidi kuchangamka na kutoa fursa nyingi za kiuchumi na kibiashara. Huu ni mwanzo tu. Serikali ina mpango mzuri wa kujenga majengo ya kisasa ya maonyesho na kuwa kivutio kikubwa kwa wadau wa biashara, taasisi na mashirika mengine ya kitaifa na kimataifa. Kama mnavyotambua, Waziri wa Biashara hivi karibuni alinikabidhi mpango wa uanzishaji wa ile tunaita Zanzibar Conference Center. Ni facility ya conference za kimataifa. Kwa hivyo wakati tunazindua eneo hili, mpango unaokuja ni mkubwa zaidi katika eneo hili hili la Fumba. Na kwa maana hiyo, baada ya muda mfupi sana nchi yetu itakuwa katika picha tofauti na ilivyo sasa, kwa maana ya utalii wa mikutano, kwa maana ya utalii wa mambo mengine kadhaa, lakini vile vile kwa maana ya biashara za kitaifa na kimataifa. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nipende kuchukua fursa hii nami kuwapongeza wadhamini wote wa maonyesho haya ambao wametajwa na Mheshimiwa Waziri. Naomba muendelee kutuunga mkono na kuziunga mkono juhudi za serikali kwa kutoa udhamini katika sekta mbalimbali. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wadhamini wote na tunaamini wataendelea kudhamini maonyesho na masuala mengine ya kibiashara kwa wajasiriamali wadogo wadogo ili waweze kukua na kuzalisha bidhaa pamoja na kutoa huduma zenye ubora ndani na nje ya nchi. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, pamoja na upya wa eneo hili, nimeelezwa kwamba katika maonyesho haya yameshirikisha jumla ya washiriki karibuni 500 kutoka taasisi za serikali, sekta binafsi, wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo pamoja na wajasiriamali wa ngazi mbalimbali. Kati ya washiriki hao kuna idadi ya kuridhisha ya washiriki waliotoka nje ya Tanzania. Kwa niaba ya serikali natoa shukrani zangu za dhati kwa washiriki wote kwa kuamua kuungana nasi katika kuzitangaza bidhaa zenu katika tamasha letu hili bila ya kujali upya wa eneo letu hili. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, napenda nichukue fursa hii kuishauri Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kutumia fursa ya kuwepo eneo hili la maonyesho na matamasha ya biashara kuandaa mwongozo na matumizi ya eneo la maonyesho, pia kuandaa mifumo itakayosaidia katika uendeshaji wa maonyesho na kuandaa mpango wa biashara na kuutekeleza ili eneo hili liweze kutumika mwaka mzima, pamoja na kuendelea kutoa mafunzo kwa wajasiriamali kuhusiana na njia bora za uzalishaji, kutangaza na kuuza bidhaa zao. Kwa maana nyingine, nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri kwamba nalikubali lile ombi lake la kwamba tuanzishe kitengo maalumu cha kumanage eneo hili. Tunawahitaji watu wenye weledi kulisimamia eneo hili, kulimanage na kutafuta kila mara ili eneo hili lisitumike tu wakati wa maonyesho haya ya sherehe za Mapinduzi. Lazima lipate kazi mara zote ili liweze kutumika ipasavyo. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nimearifiwa kwamba maonyesho ya 10 ya biashara yana kauli mbiu isemayo biashara mtandao kwa maendeleo ya biashara na uwekezaji. Hakika nimefarijika na nawapongeza waliopendekeza kauli mbiu hii kwa sababu imeakisi maendeleo ya dunia kwa wakati huu yanayotegemea sana masuala ya kidijitali. Ni wakati sasa wa kuhakikisha kila mfanyabiashara anatumia mitandao ili aweze kupata fursa za masoko na teknolojia.
Hatuna budi kufuata kasi iliyopo ili tusiachwe nyuma na kupelekea kukosa fursa muhimu kwa maendeleo ya biashara na uwekezaji. Mbali na maonyesho haya, nimeambiwa kutakuwa na siku maalum ambazo zitajadili fursa, mafanikio na changamoto za biashara kupitia siku ya ubunifu, siku ya majadiliano baina ya taasisi za wizara za biashara za SMZ na SMT, siku ya leseni, siku ya utamaduni na siku maalumu ya bidhaa zenye kujenga afya, yani wellness. Kutokana na umuhimu wa masuala hayo, ni waombe washiriki kuhudhuria kwa wingi kwenye shughuli hizo zitakazofanyika sambamba na maonyesho ili kuchangia na kutoa maoni ya namna bora ya kukuza biashara kupitia mada husika. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, nafahamu kuna changamoto zinazojitokeza katika uendeshaji wa maonyesho kutokana na upya wa eneo hili, usafiri kwa washiriki na mambo mengine. Ni vyema changamoto hizi zikafanyiwa kazi. Na hapa nichukue fursa hii nami kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kutatua au kuendelea kuyashughulikia zile changamoto ambazo umefikishiwa ili tuweze kuondoa na watu waweze kulitumia eneo hili vizuri zaidi. Kwa hivyo ni vyema mkaendelea kuzitatua changamoto hizo. Nia na dhamira ya serikali ni kujenga eneo hili ili kuwa na sehemu maalumu ya maonyesho ya biashara na kupunguza gharama za kujenga na kubomoa kila panapohitajika kufanyika maonyesho au tamasha kama tulivyokuwa tunafanya pale Maisara. Na nyinyi mlikuwa mnaona pale Maisara hata mazingira hayakuwa mazuri, kukinyesha mvua ni tope tupu. Kwa hivyo sasa tumeamua kuja na eneo hili, na likishakamilika rasmi, sina shaka kabisa litakuwa ni eneo zuri sana kwa ajili ya kufanya shughuli hii, na kama walivyosema wizara wataendelea kuboresha ili tuhakikishe pia hata hali ya hewa ndani ya kumbi hizi inakuwa ni rafiki zaidi. Kabla ya kumalizia hotuba yangu, napenda kutoa shukrani tena kwa wizara kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika. Namshukuru msoma dua na wasoma utenzi wetu pamoja na brass band kwa kuifanikisha shughuli yetu, na vile vile kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru sana wenyeji wetu wa hapa Dimani. Tunakushukuruni sana, asanteni sana. Nimeambiwa mchango wenu mkubwa, na mimi kwa niaba ya serikali natoa shukrani nyingi kwenu. Ni matumaini yangu kuwa tamasha hili la biashara kwa mwaka huu 2024 litakuwa na mafanikio makubwa kwenu washiriki nyote. Ndugu zangu, kabla sijamaliza kabisa kabisa, nilitaka kusema machache yafuatayo. Kwanza, kila wizara niliipa jukumu la kufanya mradi wa maendeleo au miradi ya maendeleo ili waache alama. Tunataka katika kipindi cha miaka mitano hii mpaka tufike 2025, kila taasisi au kila wizara iweze kuacha alama fulani ya kimaendeleo. Leo nashukuru kusema kwamba Wizara ya Biashara hamkuniangusha. Mmeweka eneo hili na hapa ni mwanzo tu. Linalokuja lile la Conference Center ni kitu cha uhakika cha aina yake. Tuendelee kuhimizana ili na Conference Center nayo ijengwe ya kimataifa hapa Fumba ili tuweze kuacha alama kweli kweli. Leo hata nikifanya mabadiliko, nyinyi mtakuwa mmeacha alama. Mheshimiwa Waziri, naona Mheshimiwa Waziri uko busy, hujanisikia? Nilikuwa nasema kwamba unajua serikalini humu, mimi nimekuwa kwenye serikali ile ya Jamhuri ya Muungano kwa miaka 20. Ilikuwa huwezi kutegemea kwamba utakaa sehemu moja maisha. Unaweza ukahamishwa au unaweza usiwepo.
Lakini sote tunapoingia pale, lengo linakuwa ni kuacha alama. Hata kama ukitoka, basi watu waseme hapa pamejengwa wakati wa waziri fulani. Sasa sisemi kwamba unatoka, ninachosema ni kwamba umeshaacha alama. Na leo nataka niseme hadharani kwamba mheshimiwa huyu ni mchapakazi, mimi namkubali sana. Mimi na yeye tunapishana kwenye jambo moja tu, lakini mengine yote tuko sawa sawa. Na hata hilo huenda tukaja kupatana mbele ya safari. Kupatana, msinielewe vibaya. Kupatana kwa maana ya mwafaka uliokuwa kamili. Kwa hivyo nawashukuru sana Wizara ya Biashara, mmefanya kazi nzuri. Tuendelee kufanya miradi mikubwa ya maendeleo. Nyinyi ni Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Hii tunayoweka alama leo hii iko upande wa biashara, na tunataka tuweke alama kubwa kwenye upande wa viwanda. Na hilo nashukuru kusema kwamba nalo limeanza. Mmeanza kulishughulikia eneo la Dunga, mmeanza kulishughulikia maeneo mengine ya kuweka viwanda. Bila shaka tutakuwa tuna maeneo ya uhakika ya viwanda katika nchi yetu. Nakushukuruni sana. Aidha, nitoe shukrani zangu kwa wote waliochangia mpaka tukafika hapa, japo hatujamaliza, lakini tumefika pazuri. Kwa hivyo niwashukuru JKU kwa kufikisha hapa tulipofika, lakini niwashukuru CCECC kwa kuongeza nguvu ambayo imetufikisha pazuri zaidi. Nataka niseme moja katika eneo hili. Kuna mzee mmoja hivi alikuwa anazungumza huko kwenye mitandao ya kwamba serikali hii huwa inasema inawapa kazi vikosi, lakini kumbe wanaofanya wala sio vikosi, watu wengine. Mimi nataka nimwambie, sisi tunawapa kazi vikosi, lakini tunapoona vikosi hawana uwezo wa kukamilisha, tunatafuta watu wenye uwezo kuwapa wakamilishe. Na nyinyi mlichofanya, waziri, mmeona kwamba pengine capacity ya JKU katika ujenzi wa barabara hawana, mkatafuta kampuni yenye capacity mkawaleta, wamefanya. Hongera sana kwa hili. Sasa wewe utakuwa mtu mwafaka kumwambia yule mzee kwamba sio CCM tu, hata na sisi huwa tunafanya hivyo. Na nyinyi mnafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu ndio kinachotakiwa. Unapokuwa una project yako unaiona kabisa inaweza isiishe kwa sababu ya capacity, unachotakiwa kufanya ni nini? Tafuta mtu mwenye capacity afanye. Na ndivyo tulivyofanya, na ndio maana leo tuko hapa, tuko katika mazingira mazuri zaidi, vinginevyo ingekuwa vumbi tupo hapo nje. Kwa hivyo tunakushukuruni kwa maamuzi mliochukua ya kuwaleta CCECC wakafanya kazi hiyo, na ikitokea tena unahitaji mtu mwingine wa ziada wa kumleta hapa, mlete, umepata kibali changu. Mmetuambia kwamba kazi haijaisha, na mimi ninaona kazi haijaisha. Tunataka bado viwango vipande juu hapa. Tunataka ofisi ya uhakika, tunataka greenery iwe ya uhakika, tunataka ma-AC yafungwe ya uhakika. Bado kuna kazi kubwa ya kufanya, ifanyeni wedha kwa nguvu za JKU au kwa wengine wenye uwezo wa kufanya hivyo, na sisi tutakubaliana na maamuzi yenu. Natumai yule mzee ushamjua, basi mpe taarifa hizo. Mwisho, mmeniomba hapa kwamba niwashawishi serikali, sekta binafsi na wengine kutumia maeneo haya. Mimi nataka nitoe niseme maagizo.
Sekta binafsi siwezi kuwaagiza, lakini serikali inaweza kuiagiza. Sasa hivi tuna eneo zuri la kufanyia shughuli zetu za kiserikali. Sitegemei tena kwamba watu wataacha eneo zuri la serikali waende sehemu nyingine, labda kuwe kuna sababu ya kufanya hivyo. Kwa hivyo serikali, mkiwa na mambo yenu mnataka kufanya yanaendana na mazingira tuliyokuwa nayo hapa, toeni kipaumbele kwa eneo hili ili liwe busy. Lile la kitengo cha usimamizi nimeshaliridhia, na kwa kweli nataka nikubaliane na wewe kwamba management ya maeneo kama haya yanataka ujuzi. Kwa hivyo tutafute watu wenye ujuzi waweze kuifanya hiyo kazi kwa ufanisi zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba tamasha la 10 la maonyesho ya biashara hapa Zanzibar pamoja na eneo hili jipya la maonyesho sasa yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.